Ni haki ya kocha yoyote yule duniani wa soka kumkataa mchezaji wake linapokuja swala la kusukumiza mpira kambani. Sio? Tutatoka nyuma huku mpaka tunafika pale. Tunafungaje? Mchezaji inabidi afundishwe jamani. Afundishwe. Kwa hiyo hapo Morocco amewakataa. Lakini ana matumaini kwamba tuta improve kwenye eneo hilo. Shida imekuwa kufunga. Sasa ni kweli shida ilikuwa ni kufunga, tunafikaje?
Tunafikaje mbele?
Yaani tunavyofika kweli ndivyo ambavyo tunapaswa kufika. Tumeridhika hapo?
Hapana, kwa kweli hapana, hata jinsi wenyewe tunavyofika mbele hapana.
Ha?
Kwa hata yeye mwenyewe nafikiri as a coach kuna muda inabidi unakuwa ndo kama sio kama we ni kiongozi. Muda mwingine pia na wewe ukiwa kama coach una analyze mchezo. Inawezekana ameanalyze na ameridhika hivyo, lakini ukweli inatakiwa hata yeye mwenyewe aseme inapaswa niwasaidie zaidi wachezaji jinsi ya kufika hata katika lango la timu pinzani. Tunafika kwa aina gani? Ni vile yeye anavyoiset timu ama tunafika ni kwa sababu ya uwezo wa mchezaji mmoja anaamua tu kuchukua maamuzi mkononi kwake na kusema tunafikaje? Kiukweli kabisa bado tuna shida hata pia jinsi tunavyofika langoni mwa timu pinzani. Timu hata zikitufanyia pressing inakuwa ni rahisi sana kuharibu mpango wetu wote. Kwa bado tuna matatizo bado maeneo mengi sana kiukweli kabisa. Na kwa yeye mwenyewe alichokifanya nilishawahi kusema hapa nafikiri kwamba kwa kile alichokifanya Morocco hapa ndipo alipokifanya. Kama watu wanategemea zaidi ya hapa, basi nafikiri waondoe kabisa hayo matumaini.
Yaani hapa ndio mwisho.
Kwa sababu ndio yuko katika national team sasa hivi muda gani? Muda mrefu. Kwa hiyo kama wanategemea kitu kingine kipya, kama wewe Mtanzania unasikiliza, I'm so sorry kukuambia this is it. Yani kwa sababu ukiona kitu ambacho kinajirudia mara kwa mara, maana yake hapa ndipo alipofika. Kwa it's either wachezaji watokee ambao wana supernatural talents za kusema kusukuma tu timu, ama yeye mwenyewe sijui kwa atokee yani na miujiza gani mingine, lakini this is it. Kwa hiyo unaweza ukawa unamsema akwambia hiki ndio the best I can give.
Kwa sababu shida kubwa na malalamiko mengi ilikuwa fulani kaachwa, fulani kaachwa. Tumekuwa tukifanya mabadiliko makubwa sana kwa kikosi hiki, tena hususan kile cha jana. Wachezaji wengi ambao walikuwa wanapigwa kelele wanahitajika kuonekana kwenye timu ya taifa. Nafikiri kwa asilimia kubwa wengi tumewaona, sio?
Yeah. Ndio maana nasema yani kwa kocha labda sijui kama mtu atakuja kutengeneza hoja hapa, labda job, labda kundi la wachezaji mwingine labda analiona lina uwezo wake ni wa juu zaidi kundi la wachezaji kulingana na kocha, ama kocha yuko juu zaidi tofauti ya kundi la wachezaji labda ni average, I don't know, lakini kwa jinsi mimi nilivyo analyze utendaji wake kazi mpaka kufika hapa, by the way nampa credit, mimi tumefuzu AFCON na ukienda kwenye numbers kwenda kumjaji tu kwa kutumia tu numbers peke yake, uangalie idadi ya mechi alizopoteza na mechi alizoshinda, na hajapoteza mechi nyingi. Kwa hiyo hata ukiangalia atakwambia, "Chef, mimi sijapoteza mechi nyingi sana."